Nam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kututazama KTN. Tunaangazia mada inayofungamana na masuala ya elimu na ni kuhusiana na msimu wa likizo ambao umeanza rasmi kwa wengine na wengine utakuwa unaanza juma lijalo. Bila shaka nataka tuanze hapa. Nataka tuanze na kwanza kabisa kalenda ya masomo, vile tumegusia gusia kidogo tulipokuwa mapumzikoni. Kalenda hii ya masomo jinsi ilivyo, majuma matatu, alafu pesa alipokuwa akisema pengine kuna majuma mengine yatakuwa pengine matatu, alafu majuma pale saba pale huko mwishoni mwezi wa Disemba. Madhara ya likizo ndefu ama likizo fupi, na ukigusia hilo ugusie swala zima la wazazi kuwafikia, pengine wacha watoto waende pengine nyumbani pale mashambani. Wewe unga mkono hilo, waende wakajifunze lugha ya mama, watoke mjini kidogo. Tufanyeje hapa?
Asante sana Bi wa Kesho. Niseme ya kwamba tuanzie na lile jambo la aidha kupeleka watoto up country au wabaki hapa town.
Naam.
Niseme hilo jambo linalingana na nia. Ni jambo lipi ambalo limemfanya mzazi ampeleke mtoto, kama anampeleka kwa nyanya au kadhalika. Kama ampeleka akajifunze, hilo ni jambo mzuri, lakini kama yuampeleka ili mzazi awe na freedom, mimi singekubaliana hayo hata kidogo, kwa sababu ni jukumu la mzazi kumwangalia mtoto wake anapokuwa, ili akiwa na issue anamrekebisha vema. Lakini anapompeleka kwa nyanya au kwa babu, ujue ya kwamba wale wako na mambo ya uzeeni pengine hawatamsaidia huyu mtoto alelewe kama vile ungelitaka we mzazi. Lakini kama ukimpeleka ukiwa na nia akajifunze historia ya familia, akajifunze mambo ya kule up country, hiyo iko sawa kabisa, kwa sababu hata hiyo ni CBC. Na kuna familia ambayo hawako up country, unapata shosho ako Kariobangi, na shosho na guka wako Kariobangi, wazazi wanaishi Kilimani. Sasa kwa hivyo itakuwa tu ni kutoka town kwenda town. Hao sasa sijui tutafanyaje, lakini tunapoangalia kuhusu kalenda za masomo au za shule katika kila mwaka, tunaona muhula wa kwanza likizo huja mwezi wa 4, na tunasema ni lisiki ya Pasaka, na unipe hii fursa ili niweze kuwatakia watazamaji wote Pasaka yenye furaha.
Naam.
Hao ni wale wa Kristo na Waislamu, nawaambia inakutana, nawaambia waendelee pia kupata Ramadhani nzuri, kwa sababu wamejifunga ili waweze kuomba kulingana na mila zao.
Inakutana. Bila shaka.
Kwa hivyo mimi nawatakia ni wote Pasaka nzuri, na watakaotembea watembee vema. Lakini sasa tuseme, tukiangalia hapa tunapata wiki 3. Hizo wiki 3 tunaweza sema ni sawa, lakini pale mwisho tunapata wiki karibu 9 ambazo wanafunzi wanaenda nyumbani. Kuna madhara mengi. Moja, wanapofunga kwa kipindi kirefu wao husahau walioyasoma shuleni. La pili, kuna mambo mengi ambayo wanafunzi hujifunza pale mwisho wa mwaka. Ndio wengi unaona, kwanza ile ni transitional month. Wanafunzi sasa wanasikia mimi nilikuwa grade ya 6, sasa naenda junior secondary. Pale ndio wengi hupata shida ya kuingia kwa drugs na magenge mengine. Haya, pia tunapokuja katika administration za mashule, especially shule za kibinafsi, kuna tatizo kubwa sana, kwa sababu shule humanejiwa na zile pesa ambazo wazazi wanaleta. Muhula wa kwanza hakuna shida, lakini tukienda pale kutamatisha mwaka huo, muda ambao watoto wako nyumbani, na pengine pale ndio walimu au wakurugenzi wanahitaji fedha zaidi na wanafunzi hawako, wazazi sikufishi Bi wa Kesho hawalipagi fees wakati wa likizo. Kwa hivyo shule nyingi za kibinafsi, na wengi najua wanatutazama leo, wanatabika zaidi kwa sababu hakuna usawa wa wakati wa likizo. Fupi wakati wa mwezi wa 4, kadri wakati wa mwezi wa 8, lakini refu zaidi wakati wa mwezi wa 12. Na hapa niseme kitu kimoja.
Kwa kifupi. Muda ndio huo.
Asanti. Niseme ningeliomba serikali iweze kuketi na washikadau waangalie haya mambo vile yanaweza kusawasishwa, hasa kwa sababu ya ule wakati wa Disemba ambapo wanafunzi wengi wetu wanapata shida kwa ajili ya urefu wa likizo.
Bila shaka, wasawazishe kivipi? Inawezekana wengi wanamlaumu Machogu, kila kitu kikitokea je, ni Machogu ambaye anapaswa kulimbikiziwa hii lawama yote?
Lawama si la Waziri Machogu. Lawama, kama kuna lawama, mimi naamini ya kwamba ni vyema kuchukua majukumu sisi kama washikadau wote. Tetesi ama mvua ilianza kutupiga wakati wa Waziri Matiang'i, wakati alipokuwa anajaribu kurekebisha kasumba ya wizi wa mitihani haswa katika shule za upili.
Lakini jinsi tulilelewa tukiwa wadogo, sisi tukiwa skuli, ilikuwa unapata ya kwamba mwanafunzi wa kidato cha kwanza, pili au tatu ako shule wakati wanafunzi wa kidato cha nne wanaendelea na mitihani yao.
Mm.
Na unapata ya kwamba likizo ni kiambajengo muhimu sana katika masomo ya mwanafunzi.
Mm.
Likizo bora ile inaitwa standard inastahili hiwe majuma 4.
Mhm.
Utapata wanafunzi wamekwenda mwezi mmoja, wamesoma kwa miezi mitatu.
Yaani mwezi. Mm.
Miezi hii mitatu pale katikati walipewa angalau juma moja la mapumziko mafupi, kisha wanakwenda kwenye likizo. Na utapata ukiangalia desturi za Wizara ya Elimu, hata kuanzia kwa waziri wa kwanza Bwana Peter Alo Aringo, ukija hata wakati wa Waziri Saitoti na wengine wote, ilikuwa likizo ya Pasaka na heri njema ya Idul Fitr inapata wanafunzi nyumbani.
Mm.
Sasa imekuwaje leo ati wanafunzi wakwende Pasaka kesho hadi Jumatatu tena warudi skuli? Kidogo inaonyesha kwamba sisi kama washikadau wa elimu tumechanganyikiwa, hatuelewi, hatuna utaaluma pale.
Mm.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba turejelee likizo ya mwezi wa 4 ikuwe mwezi wa 4.
Mm.
Mwezi wa 8 ni likizo. Mwezi wa 12 lazima tupate likizo, kama ni ndefu sana, majuma 5. Kwa hivyo wanafunzi hawa wamefunga mwezi wa 11 mwisho, ama mwisho wa mwezi wa 11, na watafungua mwezi wa kwanza baada ya kuruka mwaka.
Bila shaka. Mm.
Hiyo inafupisha likizo. Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi wana nafasi ya kuyahifadhi yale waliosoma.
Mm.
Changamoto kubwa, kando na daktari vile alisema kwamba hata wazazi hawalipi karo katika shule za kibinafsi, shida ni kwamba hiki kizazi, njoo pale katika mtaa wa mabanda wa Kawangware, Kibera, Kayole, watoto wetu wasichana wanapata ujauzito wakiwa wadogo. Kwa nini? Wamekaa nyumbani miezi miwili. Kwa hivyo unapata kwamba mzazi ameenda kutafuta, ameenda kibarua, watoto wako peke yao pale nyumbani, hakuna hata token ya kuwasha hiyo runinga.
Mm. Mm.
Mtoto huyu anadanganywa na vitu vidogo tu na anapewa ujauzito. Jambo la pili, mtoto anapokwenda shuleni kusoma, si masomo tu. Shule inampa chakula, shule inampa usalama, shule inampa mbinu za maisha. Huyu mtoto umemwachia mzazi katika mtaa wa mabanda Mukuru kwa Njenga. Huyu mtoto hana usalama wake, ni mtoto wa msichana ama ni mtoto mvulana, hana usalama pale nyumbani. Jambo la pili, mambo ambayo anajifundisha pale nyumbani ni mengi pia mabaya.
Bila shaka.
Kwa hivyo likizo ndefu ina madhara makubwa, si dawa za kulevya, si mimba za mapema, si...
Mm. Mm. Basi si ndio hiyo twasema wapeleke nyumbani pengine kidogo wa balance nusu kidogo waende mashambani.
Na sasa ninakubali wanaweza kwenda mashambani, lakini kumbuka tulipoanza tulisema ya kwamba jukumu la kumlea mtoto ni la mzazi, si la nyanya, si la babu.
Mm. Ama pia pale kuna madhara. Mm. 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 Mm.
Ukisoma vitabu vitakatifu, Koran, Biblia takatifu, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 1 hadi 9, Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba sheria hizi uzishike wewe kama mzazi na umfundishe mtoto wako mkiwa barabarani, mkiwa nyumbani, mkiwa mezani, mkiwa popote pale.
Mm.
Kwa hivyo iwapo utaamua kupeleka watoto bara kule mashambani, funga safari wewe, nenda na watoto wako.
Chukua likizo wakati huo.
Chukua likizo, muwe na watoto nyumbani, fundisha watoto kulima, fundisha watoto lugha ya mama, mtoto acheze na nyanya yake.
Haya. Mm.
Lakini isiwe kwamba umechukua sasa kadi unapitisha kwa mama yako mzazi, mam, nimekutumia watoto, sasa wewe unakwepa majukumu.
Mm. Mm. Mm.
Ni vizuri ili watoto pia wajue mabinamu zao. Wakija hapa Nairobi, siku hizi kuna usuhuba, uhusiano kati ya binamu na binamu.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo lazima wakwende nyumbani.
Mm.
Na kama wamekwenda nyumbani, mzazi hata unaweza wapeleka kwa mfano, hata hujapewa likizo, manake tunaelewa pia lazima utafute unga.
Mm. Naam.
Ijumaa jioni mmeondoka, umewapeleka, umekaa nao hadi Jumapili, kisha umerudi.
Haya.
Lakini ukiwa kazini hapa Nairobi, fuatilia kila siku tafadhali.
Fuatilia, muhimu sana.
Naam.
Wazazi, natumai mnasikia pale mlipo nyumbani. Unaona na hizo kauli?
Shukran jazila Bi Wakesho.
Naam.
Nafikiri kwamba nitakubaliana sana na wenzangu kwa hilo. Ikiwa kwamba wewe kama mvyele unamchukua mtoto wako unamtuma nyumbani, manake labda wewe umeogopa mzigo.
Mm. Mm.
Hakuna yule mtu ambaye alikwambia jifungue mtoto, ama kuna mtu ambaye alikwambia, alikutumia ujumbe akwambia wewe sasa.
Mm.
Hapana, hiyo ni kazi yako wewe kama mzazi.
Mm. Mzazi.
Ikiwa kwamba wewe basi labda ungetaka yule mtoto aende kule mashinani, ni vizuri jinsi ambavyo Bwana Pius amesema kwamba kama ni kusafiri kwenda mashinani, labda kwa yule nyanya au kwa yule bibi, basi nendeni Wote.
Mm. Mm. Mm.
Alafu vile vile bwana daktari amesema pale kwamba ikiwa kwamba matilaba yako ya kumpeleka yule mwanafunzi kule nyumbani labda tu ni umeogopa jukumu lako, si vizuri.
Mm.
Lakini ikiwa kwamba labda unamtuma kule nyumbani ndiposa labda aweze kujua lugha ya kitamaduni au lugha ya nyumbani, ni vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikiwa kwamba wewe labda hutaki, hapo mimi nakataa sana.
Mm. Mm.
Alafu jambo jingine ambalo labda tumeweza kuliangazia, umesema kwamba likizo
Mm. Mhm.
kuna shida. Na sisi kama washikadau wa elimu ni sharti tuje pamoja tuweze kuweka mikakati ambayo ni thabiti, ndiposa tuweze kuangalia likizo hasa ile ya Disemba.
Mm. Mm.
Nafikiri kwamba likizo hii ni ndefu sana.
Mm. Ndefu sana.
Hivyo basi ikiwa kwamba tutaweza kuketi, tuweze kuzungumza, tuweze kujadiliana, ndiposa tupate suluhisho.
Haya.
Isiwe tu kwamba likizo ni ndefu sana.
Mm.
Mwanafunzi ataweza kusahau yale ambayo alikuwa amefunzwa shuleni, na hivyo basi utapata kwamba hapo kutakuwa na shida nyingi. Asante sana.
Mm. Changamoto kwa mzazi na hata kwa mwana. Washikadau msikie, muangalie mwaka ujao hali isiwe kama hii ambapo sasa ni Pasaka, lakini kuna watoto wataenda Pasaka alafu tena warudi shuleni. Sasa sijui inakuwaje.
Kwa kifupi tu Biwashuka, pia pale tunapoishi, Biwakesho tafadhali, pale tunapoishi mtaani, pale katika estate, tumekuwa na ubinafsi kwamba mimi Mwalimu Pius ni mtoto wangu na mke wangu na nini.
Wa kesho. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Wacha tuwe na michezo ya ujima, watoto watoke wacheze pamoja.
Mhm. Haya.
Kesho ni Pasaka, mbona wewe usilete njugu, huyu alete popcorn mule pale.
Mm. Mm.
Tunawafundisha watoto mbinu za maisha. Lakini sisi haswa wana Nairobi na Mombasa na Nakuru na Kisumu, kila mtu amejifungia kwake.
Mhm. Amejifungia kwake.
Tunafundisha watoto tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Naam.
Tunapomalizia, hebu tuzungumzie daktari, baadhi ya yale pengine shughuli za ziada ama extracurricular activities ambazo hawa watoto wetu tunaweza tukawafunza wakati wa likizo, iwe ni kuogelea, iwe ni mchezo pengine michezo ya chess, mambo kadhaa kadhaa, hususan kama hao unaosema pengine kwa ushagoni Kariobangi ama ni Githurai. Wanaweza jihusisha na shughuli kama zipi ambazo zinaoana pengine hata na hii mtaala wa CBC?
Asante sana Biwakesho, na niambie wazazi, hili ni swali ambalo ningelitaka mmoja asikize jibu, kwa sababu mara nyingi tunakosa kujua ni lipi ambalo watoto watajihusisha nalo.
Mm. Mm.
Kuna michezo ya ndani ya nyumba ambayo sana sana inahitaji mwelekezi au mtu ambaye anaangalia ili aelekeze mwanafunzi.
Mm.
Tena kuna sehemu nyingi ambazo kuna mambo ya swimming, watoto wanaweza pelekwa pale, na tena kuna viwanja mbalimbali, aidha viwanja vya umma ambavyo viko na taratibu zake.
Mm.
Kule zile ni sehemu ambazo wazazi wanaweza peleka wanafunzi wakati wa mchana, na wale watoto wataangaliwa vizuri, kwa sababu huu wakati wa likizo sio lazima ati wawe wanakaa tu kwa nyumba. Kuna yale mambo ambayo walijifunza darasani na ndio yale unaita ya extra curricular activities, na yako katika mtaala.
Mm.
Kwa hivyo hata anapoenda kule hapotezi wakati.
Mm.
Kama mtoto pengine ako na uwezo, ako na talanta ya kucheza mpira, ataanza kujifunza akiwa mdogo, tuseme ako hata pale kwa chekechea.
Mm.
Na kuna mengine, kuna kuendesha baiskeli na kadhalika.
Mm.
Kwa hivyo tusiseme ya kwamba hakuna mambo ya watoto kutenda. Ni mengi vijijini, ni mengi mashambani.
Mm-hmm. Mengi vijijini, mengi mashambani. Mashambani angalau wao wanajua ni shambani moja kwa moja, pengine kusalimiana kidogo mjini na kurejea.
Naam. Naam.
Lakini shughuli zipi zingine tunaweza tukawahusisha hawa watoto?
Kwanza kabisa tunapoendelea kuwahusisha na hizi shughuli, wewe kama mzazi jaribu kutafuta talanta ya mtoto wako.
Mm. Mm.
Usiamke tu asubuhi unasema baba tunaenda kuogelea leo, kesho tunaenda kucheza kandanda.
Mm-hmm. Mm.
Ujue kwamba huyu mtoto uchu wake uko wapi, anapenda kufanya nini. Sasa utapata ile talanta utaweza kuivuna mapema na kuanza kuipalilia ukiichochea.
Mm. Mm.
Alafu unapata ya kwamba huyu mwanafunzi vile pale ndani ya nyumba kuna michezo kama chess, michezo kama draft. Haya yanaweza endelea pale ndani ya nyumba. Pale nje kuna mbinu kama shughuli za kuogelea, kuna kupiga mpira, kuna shughuli za kuendesha farasi, kuna kuimba nyimbo, kukariri mashairi, kugani mashairi.
Mm. Mm.
Baadhi ya hivi vitu hata kama ni kucheza piano, si lazima tuwe na mitambo hiyo. Kama huna uwezo, unaweza kutengeneza baadhi ya hizi mitambo. Na utaona mwanafunzi shughuli kama mazoezi tu.
Mm.
Wewe unapoenda jogging pale asubuhi, chukua mtoto wako njoo mcheze naye. Sasa wakati wa ukimbii mbio, manake unamfundisha, anaona kumbe mama ya jog na mimi na jog.
Mm. Mm.
Utaona huyu mtoto anaona wewe unafanya, yeye anajifundisha. Mbinu kama hizo.
Nimesema ya kwamba na nitarudia pale mtaani, mbona tusiunde timu tu za sisi wenyewe kwa wenyewe pale katika estate, watoto ili waweze kucheza mbinu hizi.
Mm.
Kama ni kule mashambani, utapata ya kwamba kando na kazi za kulima na kufanya nini, kuna tu michezo mingi kule mashambani.
Mhm.
Hata kando na michezo, kuna ile hali ya kuhakikisha kwamba umeweza kuangalia kama ni mifugo na kadhalika.
Mm.
Kile ambacho ninasisitiza na kurejelea na kukariri kwa makini ni kwamba shughuli hizi zote wazazi wakihusika, ambapo si lazima kila siku manake tunaenda kazi, lakini unakuwa tu na lengo kwamba hata kama ni mara tatu kwa wiki nitampeleka mtoto wangu kwenda kucheza kandanda, na akiwa pale nitampigia makofi.
Aya.
Sasa usiketi tu pale wewe umemwacha yuko kwenye na uko kwa simu, unampigia makofi, baba nenda nenda.
Mm. Mm.
Hata akiwa wa mwisho wewe anapata ya kwamba kuna mtu ambaye anamshabikia.
Mm.
Utaona tumepata hizo talanta zao, na mtaala wa umilisi yani CBC
Mhm. Mm. Mm.
unasisitiza sana talanta ya mwanafunzi iweze kukuzwa, ili kesho tutapata waigizaji, tutapata waimbaji, tutapata hata wale wafawidhi.
Bila shaka. Mm. Mm. Mm.
Haisemekani tu kwamba ati kazi kubwa ni lazima uwe afisa mkuu mtendaji, umevaa suti kama Mwalimu Pius uko kwenye ofisi. La hasha, siku hizi kazi ni kazi, na lazima tutafute talanta za watoto.
Mm. Mm. Kazi ni kazi. Muhimu sana. Aha. Iweje hapa? Unakubaliana na kauli hapa unapomalizia malizia?
Shukran Bi Wakesho.
Mm.
Nafikiri kwamba hamna mtu ambaye ni zuzu au mtu mjinga duniani.
Mm. Mm.
Hamna mtu ambaye ni zuzu au mjinga.
Mm.
Kila mtu huwa amezawidiwa labda talanta au ule uwezo wa kushika mambo kama sumaku kwa haraka haraka.
Mm.
Hivyo basi, ikiwa kwamba mtoto wako ana uchu wa kufanya kitu fulani, labda ni mtu ambaye anapenda kupiga piga mpira, ikiwa kwamba labda yuko katika shule za chekechea, huyu huenda akawa ni mchezaji.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Angalia wachezaji, muone Olunga.
Mm. Mhm.
Olunga analipa pesa nyingi sana, hata huwezi ukalinganisha mshahara wa mtu kama Olunga na rais.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kwamba hivyo basi talanta ni kitu kizuri sana.
Mm. Mm.
Ikiwa kwamba mtoto wako ana uchu wa kufanya kitu fulani, ni vizuri tu uweze kumsaidia yule mtoto ndiposa aweze kuendeleza ile talanta yake, na ni vizuri tu uweze kujua ile talanta mapema ndiposa vile vile uweze kujipanga katika kumwauni yule mtoto wako katika kujiendeleza kimaisha.
Naam. Haya. Mapema. Mhm.
Asante sana.
Haya, bila shaka sitaki niongeze wala tupunguze. Mada imekuwa kuhusiana na msimu wa likizo. Mtazamaji, nimekuwa na Vitalis
Mkweso.
Mukweso, kunradhi, Mukweso.
Unajua mkweso katika lugha yangu ni kuvuta.
Ehe. Aha.
Mkweso unavuta.
Unavuta pale maeneo ya magharibi.
Hivyo basi vuta. Maeneo magharibi.
Aya, kutoka Nairobi Milimani Boys, asante sana kwa muda wako, kwa kauli zako vile vile. Alafu pale katikati tuko na Daktari Paul Wanjohi. Kunradhi, tuko na Pius Munyingu, huyu ni mkurugenzi kutoka pale Emmanuel School Riruta.
Shukran kwa kunialika.
Asante sana kwa muda wako na pia kauli zako. Na vile vile mtazamaji, hapa karibu na mimi tuko na Daktari Paul Wanjohi, ni mweka hazina wa kitaifa wa UASA na vile vile mkurugenzi mkuu kutoka pale Sharp Education Center.
Asante.
Bila shaka fahari yangu kila wakati
Shule nzuri, shule nzuri.
Alafu
kukualika hapa. Shule nzuri hiyo.
Sharp Education Center.
Iko wapi?
salfa iliyoje.
Iko pale Embakasi, na nakwambia watoto ambao wanafika pale tumepata wachezaji wa mpira mpaka wakaenda international.
Ehe. Aya. Aya. Asante, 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 asanteni sana.
Bi wa kesho, bi wa kesho.
Muda haupo kabisa, muda haupo, nimefukuzwa hapa.
Ehe.
Sawa.
Mtazamaji, mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, kwa niaba ya kikosi kizima niruhusu niwapishe wenzangu wa KTN leo. Kwaheri kwa sasa.